I don't know who be making this, but you know what? I like it. Yes, so huu ni ujumbe kutokea kwa rapper 50 Cent kwenda kwa P Diddy. Tunafahamu 50 Cent anamchukia sana P Diddy. Sasa ndakupa taarifa fupi tu ambazo zinashabihiana na hilo beef lilipoanzia na vitu kama hivyo hapo. Though ni vitu vingi sana vidogo vidogo vya kipuuzi. So ndakutajia vitu ambavyo vina make sense at least. So hii ni video ambayo 50 Cent alishare kupitia TikTok account yake na aliuliza, hajajua ni nani ametengeneza hii video lakini amependa. Hii video inamuonyesha 50 Cent alikuwa akiingia kwenye lift za zamani sana, na kwenye hiyo lift ndani kulikuwa na mtu kama vile Jay-Z, Meek Mill na wanawake ambao wanahusiana na kazi za muziki zaidi. So alivyoingia kwenye ile lift alimuona Diddy. You know what? Diddy akikutana na 50 Cent ni beef. So walichofanya ni kuangaliana kihasira, alafu you know what next? Pom. Yani 50 Cent alimpiga risasi P Diddy. So hiyo ni video ambayo imetengenezwa ikionyesha hivyo, na watu wametengeneza hivyo kwa sababu ya beef ambayo linaendelea between hawa watu, yani kwamba wakionana siku moja wanaweza wakapigana hata risasi. Hii inamaanisha anatamani kumuona P Diddy akiwa amefariki. Hicho ndo kikubwa ambacho kinamaanisha kwenye hii video, na watu ambao wapo humo ndani ni watu ambao wanawachukia. So you can tell kwamba 50 Cent sasa hivi ana beef kali sana na P Diddy. Sasa nitakueleza kitu ambacho kinaweza kawa ni chanzo cha beef hili hapa. One ni kwamba kuna msanii anaitwa Mase, by the way. Huyu ni msanii ambaye alikuwa amesainiwa na Bad Boy ambayo ni record label ya P Diddy. Umeona? Sasa Mase alijitoa kwenye ile record label ya P Diddy kwa vitu ambavyo vilikuwa ni ugomvi na vitu kama hivyo hapo. Sasa baada ya kuondoka, 50 Cent alimtafuta Mase na kumtaka kumsign katika group lake la G-Unit. Sasa unaambiwa P Diddy baada ya kufahamu hizo taarifa kwamba Mase anatakiwa asainiwe G-Unit, akaanza kupetisha maneno ama kumshawishi Mase asiweze kujiunga na group la 50 Cent ambalo ni G-Unit. Sasa kitu ambacho kiliendelea ni kwamba 50 Cent akagundua kwamba maneno ambayo analishwa Mase ni kutokea kwa P Diddy, ndio maana hawezi kuingia kwenye group lake. Na 50 Cent alimpenda sana yule rapper kwa sababu alikuwa anafanya vizuri. Sasa beef la kwanza lilianzia hapo kwamba why do you do this? Kumbuka kwamba 50 Cent alikuwa kwenye side tofauti kabisa na aliyopo P Diddy. Tunafahamu P Diddy alikuwa kwenye side ya Big B.I.G. Notorious ambayo alikuwa ni adui wa Tupac, na 50 Cent alikuwa akikubali side ya Tupac. So unaweza ukaona kwamba vilikuwa ni vitu viwili tofauti, West side and East side. Sasa kitu ambacho kinaendelea cha pili ni kwamba Tupac pia aliposhambuliwa kwa risasi, tunafahamu mtu ambaye anasadiki kwamba yuko behind pia hilo tukio ni Diddy, kwa sababu jamaa ambaye alihusika kumfyatulia risasi la Tupac ambaye ni Keefe D ambaye alikamatwa mwaka jana, aliweza kutoa taarifa kwamba aliagizwa hiyo kazi, na mtu ambaye alikuwa karibu na Keefe D back in the days alikuwa ni P Diddy. So kuna uwezekano mkubwa sana P Diddy anahusika na kifo cha Tupac. You know? Hicho ndo kinachoendelea kwa sababu alikuwa karibu na B.I.G. Notorious na B.I.G. aliuliwa kwa sababu ya Tupac. Sababu ya tatu ambayo pia ina make sense na inaboa ni kwamba kwenye baadhi ya interviews P Diddy alikuwa akimuinsult ama alikuwa akimtupia maneno mabaya 50 Cent na ya kudhalilisha. Kwa mfano hii interview moja alishawahi kusema kwamba 50 Cent hajui kuvaa, anataka ampeleke shopping. Unaweza ukaona kwamba ni neno fulani hivi lina I got money, au unanipelekaje shopping na mimi nina pesa zangu? Ina maana kwamba pesa alizokuwa nazo 50 Cent hazikidhi ama hazitoshi yeye kuweza kupendeza. Ndio kitu ambacho alimaanisha. So ilizidi kuongeza chachu ya beef.
What you just say? Let me move, man, before I do something. You gonna make me mess up the wedding.
You're telling me we got to kick it? He's like, yo, why don't we like go shopping or some? I mean, like, I pay for it. And I was like, what the f this just say?
Sababu nyingine ambayo ilichochea bifu kuwa kali, licha ya kwamba hapo katikati walianza kuwa sawa, wakaanza kuonekana pia kwenye baadhi ya parties na matamasha, ilikuwa ni kwamba P Diddy alijiunga ama alianza kufanya kazi na Rick Ross ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa 50 Cent. So unaweza ukaona kuna interview ambayo 50 Cent alisema kwamba ukiona rafiki yako ama mtu unayemjua yuko karibu na adui wako, basi yeye pia ni adui. Kwa hiyo hapo ndo moto ulipoanza kuwaka zaidi.
Just street culture in general. Like, if you befriend someone who's my enemy, you're my enemy too.
Sababu nyingine ambayo inatajwa ni kwamba hawa watu wawili walikuwa wakiibiana wanawake, so ni kitu ambacho kilizidi kutengeneza chuki baina yao. Unafahamu, moja kati ya niggas hawataki kabisa kuweza kushare. So ukitaka kuleta mambo ya kushare unaanza beef na niggas. So hicho ndio kitu ambacho kinaendelea, na sasa hivi inaonyesha dhahiri kabisa kwamba 50 Cent amefikia hatua ya kwamba Anataka kumuona Diddy amefariki. You can tell kwa sababu kwenye hii kesi ya unyanyasaji wa kingono inayoendelea ya P. Diddy, 50 Cent amekuwa ni mtu ambaye anachochea sana na kutaka polisi waweze kuchukua, wafanye kazi yao, kwamba mbona wanamchelewesha huyu jamaa, anatakiwa afungwe. Kila kitu ambacho kinatajwa ni right, ni sawa kabisa. Umeona, kutokana na labda kwa sababu anamfahamu, anajua haya mambo labda anafanyaga kweli, lakini pia hii ni cycle ambayo inafahamiana, wana crew ambayo ziko karibu, kwa hiyo labda taarifa nyingi anazo za kitu ambacho anakifanya, lakini pia nje ya yote ni kwamba anamchukia, so anataka aweze kumuona ameshuka chini. Inawezekana amekufa kabisa, kwa sababu hii video inaonyesha amefurahishwa na kitu ambacho kimeendelea, kilichotengenezwa hapo. Niambie kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na hili beef baina ya watu wawili. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikufahamishe kwamba kupitia simu yako unaweza ukanunua kitu chochote sasa hivi ukiwa nyumbani kupitia Tunda Shopping App. Hii inapatikana Apple Store pamoja na Play Store. Unaweza ukaingia ukaona bidhaa zaidi ya 1000 ambazo zinapatikana kwenye Tunda App. Bidhaa zaidi ya 1000, inamaanisha unaweza kukuta nguo, unaweza kukuta fridge, unaweza kukuta simu, unaweza kukuta cameras, unaweza kukuta microphone kama unapenda kutangaza, na vitu vingi ambavyo ni vizuri, hadi vitu vya urembo, vitu vya decoration, vya kupamba. Umeona vinapatikana kwenye Tunda Shopping App. Sasa hivi pakua app yako na uweze kutazama kitu unachokitaka, order, unaletewa mpaka nyumbani, ndipo unapotoa pesa yako. Haulipi kabla ya kupata bidhaa yako. Can't you see that? Easy. Mimi naitwa Lil CK, Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.